Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu mpendwa, popote ulipo, ninakusalimu asubuhi ya leo, ninakusalimu. Nimekuja tena ili tuseme maneno ya Mungu katika safari ya kwenda mbinguni. Nataka tuungane kwa pamoja. Tunakumbusha kwa maana yote tumeshasikiliza. Yalipokuja kwetu maneno ya Mungu, watu wote waliyasikiliza. Lakini inawezekana unafika sehemu unashindwa, unalisahau neno la Mungu. Na neno la Mungu ndiye nguvu yetu katika safari ya kwenda mbinguni. Ndugu mpendwa, nataka tuwe pamoja. Tuungane kwa pamoja asubuhi ya leo, tukumbushane maneno ya Mungu, maana wengi usahau. Wengi usahau kabisa kama sisi tuna safari hapa duniani tunapita. Ndio maana Yesu alikuja kutuambia haya yote maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe pamoja na wewe. Mungu wetu unaishi mahali pa kuinuka. Baba, tunasema asante na shukrani kwa ulinzi wako ambao uliendelea kutulinda na kuona asubuhi njema hii. Jina lako litukuzwe. Jina lako lihimidiwe, mwamba wa wokovu wetu. Jina lako libarikiwe, mfalme wetu. Muumba mbingu na nchi ni wewe, Mungu wa mbinguni. Uje Yesu unitumikishe. Uje Yesu Roho Mtakatifu anitumikishe kwa ajili ya neno lako hili ambalo litakwenda kufikia watu wako mahali walipo pembe nne za dunia. Bwana, useme na watu wako. Ni ndani ya jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen. Ndugu mpendwa, asubuhi ya leo ninataka tuungane kwa pamoja kwa ajili ya maneno ya Mungu, kwa maana wengi wanachukua maneno ya Mungu kama vile mizaa ama michezo. Hapana, maneno ya Mungu yamekuja ili tuponywe, ili tupone. Ndio sababu maneno ya Mungu kuja kwetu, na maneno haya tutayatoa katika kitabu cha Mwanzo, ili mianzo ya dunia, ili mianzo ya kuumbwa dunia. Na alipoumba dunia Mungu wetu aliona ya kwamba dunia haitakaa dunia tu bila kuwa na viumbe mbalimbali. Mungu aliumba milima, akaumba wanyama, akaumba wandege, lakini alikuwa bado kuumba mwanadamu. Mungu wetu hakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hakuacha, ndugu yangu, maana elimu ya Mungu ilikaa chini na kutafakari dunia hii, wanyama hawa watamilikiwa na nani? Bwana Mungu alikaa katika elimu yake ya kimungu, katika elimu yake ya juu, Mungu hakuachilia. Akaona hata niumbe mtu wa kufanana na mimi. Akaumba mtu wa kwanza Adam. Haleluya. Bwana asifiwe. Alipoumba mwana mtu huyu wa kwanza Adamu, Mungu hakuacha. Elimu ya Mungu sio kama elimu ya wewe mwanadamu unavyodhani. Elimu ya Mungu ni elimu kubwa sana, na unafaa kuheshimu Mungu na kumwogopa Mungu. Akaumba Adamu. Alipomuumba Adamu, akawaletea vile vyote viumbe, wanyama, wa ndege mbele ya Adamu. Lakini Adamu hakufurahia. Aliona ambayo viumbe vimeletwa kwake havina maana kwake. Bwana Mungu alipoona Adamu hakufurahia tena, akakaa chini katika elimu yake ya kimungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unisikilize vizuri, ewe mwinjilisti, ewe mtangazaji wa habari njema za Yesu Kristo, ambao unachanganya mambo, ambao unachanganya mambo ya Mungu. Mwanadamu ni wa thamani sana, na wewe ulitoka mbali. Alipoona Adamu atakaa na nani? Alipoona Adamu ataishi na nani? Viumbe vyote wa ndege, wanyama, hakuvifurahia. Bwana Mungu alikaa chini, nitafanya nini ili huyu mtu apate msaidizi? Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Nitafanya nini mimi Mungu ili huyu mtu apate msaidizi? Ili Adamu awe na msaidizi. Bwana Mungu alikaa chini kwa elimu yake ya kimungu, kwa utukufu na nguvu zake. Bwana Mungu alikaa chini. Ewe mwanadamu, ewe kijana, ewe mwinjilisti, usikilize maneno ya Mungu na kuyaheshimu na kuyaogopa. Bwana Mungu alifanya nini alipotafakari, alipowaza? Alisema ya kwamba nitamtafutia mtu ambaye atafanana naye. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Nitatafuta mtu ambaye atampenda. Nitatafuta mtu ambaye atamfurahia. Jina la Bwana litukuzwe. Elimu ya Mungu, hapana wewe uliyeumbwa. Elimu ya Mungu, wewe ambao umuogope Mungu, aujue Mungu ana elimu gani, wala Mungu ana thamani gani, ili Mungu akulete hapa duniani, ili Mungu akutafutie mtu wa kukusaidia wewe mwanadamu. Umuogope Mungu, umuogope Mungu. Usizani kama maneno ya Mungu ni ya michezo. Maneno ya Mungu sio ya michezo. Imekuja ili upone, na baada ya kupona uende kuishi mahali pa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba, mama, kijana, muombaji, mwinjilisti, mchungaji wa kanisa, sikiliza maneno yako asubuhi ya leo. Maana watu wanaojiita wainjilisti, waombaji, wanachanganya maneno ya Mungu. Wanachanganya maneno ya Mungu. Unaposikiliza mitandaoni jinsi wanasema, unaona aibu. Heshima ya Mungu haipo. Heshima ya mwanadamu haipo. Uwe na heshima. Ujue heshima ya Mungu kuleta hapa duniani. Na wewe kama ulikuja wapi? Ulitoka wapi wewe mwanadamu? Ili uitwe kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tusome maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu asubuhi ya leo, nataka tufuatane vizuri sana. Maneno ya Mungu asubuhi ya leo ni yako kijana, mwinjilisti, mchungaji wa kanisa, muombaji, ambao unasema ya kwamba unaona kama michezo wa kawaida. Maneno ya Mungu sio ya michezo wala ya kawaida. Ili Mungu akuumbe duniani wewe, ana lengo na shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Kitabu kile cha Mwanzo sura yake ile ya 2 na ule mstari wake wa 18 inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamtawala, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina lake aliita Adamu, likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina hiyo kila mnyama wa kufugwa, ndege wa angani na kila mnyama na wa mwitu, lakini hakuonekana wa kumsaidia. Amena. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Neno letu ni kusema msaidizi. Neno letu ni kusema msaidizi. Neno letu ni kusema msaidizi. Unajua msaidizi ni nani? Bwana Mungu alipoumba Adamu, aliona viumbe vyote viko pale. Akamletea wanyama, lakini hakucheka wala hakupata furaha. Lakini alipoletewa mwanamke, alipoletewa huyu msaidizi, Bwana Mungu alicheka. Bwana Adamu alicheka. Adamu alicheka kwa maana amepata kiumbe ambacho kimefanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Msaidizi, na kuuliza msaidizi ana sifa gani? Huyu msaidizi, ili uletewe msaidizi, Bwana Mungu aliona umepungukiwa. Mambo mengi kwako inapunguka ili upate msaidizi.
Tukiona sifa ya kwanza kwa huyu msaidizi, msaidizi akaitwa nani? Hawa ama Eva. Alipoitwa Hawa ama Eva, Bwana Mungu alipendezwa, aliona huyu mtu atamsaidia nini? Sifa yetu ya kwanza kwa huyu msaidizi, kama dunia mzima imejaa leo, kama kumezaliwa maraisi, wainjilisti, wachungaji, waskofu, ni huyu msaidizi. Hiyo ndio sifa ya msaidizi. Maana sifa ya mama, sifa ya mama ni msaidizi wa nani? Wa yule mume, wa yule Adamu, msaidizi wa Adamu. Wewe inawezekana unachukua huyo msaidizi kama vile wewe au aujue maana ya msaidizi. Alikusaidia nini? Adamu alizaa watoto wawili, Kaini na Abeli. Hapo tukaanza uzazi. Kama dunia imejaa ni yule msaidizi, lakini wewe mwinjilisti, mwombaji, au mheshimu, unatuma sauti kwenye mtandao ya kwamba mama hawezi kuwa askofu wa kanisa, wala mama hawezi kuwa mwinjilisti, wala kutoa neno la Mungu. Kwa nini wewe useme vile? Kama umezaliwa, kama upo leo, ni akina mama wanakuzaa. Bwana Mungu alipoona ya kwamba Adamu viumbe vyote amevikataa duniani, alipomletea Hawa akaona furaha, akafurahiwa. Inawezekana una mke wake aumfurahie, na wewe unajiita wewe ni mwinjilisti mwombaji. Baba, mama, mwinjilisti, kama una hali hiyo, Mungu akikuita ya kudharau mke wako, hautafika katika uso wa mbingu. Mama, jukumu la mama ndani ya nyumba ni nyingi. Tukizihesabu sifa za kina mama, siwezi kuzihesabu, ni nyingi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuzihesabu, ni nyingi sana. Msaidizi alikusaidia nini? Kama unaitwa baba, ni yule msaidizi. Utamwacha na mimba ya siku moja, utamkuta mtoto ameshakuwa. Ule msaidizi ambao unadharau wewe mitandaoni ya kwamba hawezi kuitwa hata mke wa mchungaji, maana ndani yake ana unajisi. Vile vitu vinatoka ndani yake, vidamu vinamtia unajisi. Wewe kijana ambao ulisema maneno kama na yale, uombe msamaha mbele ya kwenda mbinguni, uombe msamaha mbele ya kwenda mbinguni, uombe msamaha. Tunawafuatilia sana mitandaoni. Bwana Yesu akuhurumie sana. Bwana Yesu akuhurumie sana. Wewe, kuna kijana mmoja alitaka kuonyesha, akasema ya kwamba sehemu ambapo kuna sehemu ya kwamba mwanamke ndio mwenye kazi, mtuambie sehemu inaandikwa wapi? Na sehemu kunaonekana kwamba mwanaume aweze akafanye kazi hata ya kuosha vyombo, mtuambie inaandikwa wapi? Ni kujijengea lili hisia lenu tu ambako kunaandikwa kwamba kila jambo amheshimu mwanaume. Huyu baba akasema kwenye mtandao, nami nawafuatilia kila mara. Mimi ni mzee tu, lakini mimi Mungu ametia roho wake ndani mwangu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana alionyesha majukumu ya nyumbani, alionyesha kazi mama anafanya. Mama anazaa vitoto, mama anafanya kazi nyingi, lakini wewe uko pale tu, kwa maana heshima haimo ndani mwako. Au mheshimu mama. Unasema ya kwamba mama hata kutoa neno hawezi akatoa neno. Wewe uombe msamaha kabla ya Mungu akaja kuita, uombe msamaha. Mama ana jukumu sana za kupewa umama. Kweli wewe ndiye kichwa cha nyumba, najua hilo, maana uliumbwa mtu wa kwanza, lakini sifa zako ni ngapi? Kuna mama wanaleta hela za kumuoa peke yake. Mama atatafuta hela kwa akili zake na elimu yake, na hela ataenda kutoa kwao ya kwamba mimi na mme wangu tumechangiza hela hizi. Lakini unasema ya kwamba thamani ya mama haiwezekani kuonekana kwenye mitandao kuhubiri. Wewe ni nani? Wewe ni nani ambao Mungu aliona elimu yake ya juu ya kwamba huyu mtu aweza akakose msaidizi, akamletea msaidizi? Wewe ni nani? Kabla Mungu hajakuita uombe msamaha. Uombe msamaha kwa Mungu. Wewe kijana huyu alionyesha ya kwamba nyumbani kuna majukumu mbalimbali, lakini inawezekana musaidie na mke wako ili mambo yaende kwa usalama.
Lakini unasema ya kwamba aweze kusaidiwa, maana ndani yake mnatoka vile vitu vinajisi. Wewe uombe msamaha. Ni vitu gani? Unaweza kuniambia? Kama unazaliwa duniani, wewe upo duniani, ni yule mama alishughulika na wewe. Najua hata mke wako hana thamani ndani mwako au mheshimu. Na kama huku mwinjilisti mwombaji ambao hujaheshimu mke wako na kumpenda, yeye hatakupenda naye wala hatakuheshimu. Bwana akuhurumie sana we kijana. Bwana akuhurumie sana. Tutasoma ile Waefeso sura yake ya 5. Maana hapo ndipo mnasimamia sana nyewe wa vijana. Tutasoma ile Waefeso, barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura yake ya 5. Tuone kama panasema nini. Waefeso ile sura yake ya 5 na ule mstari wake wa 22. Tuone kama unasema nini kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mungu ni yako wewe kijana, wewe mwinjilisti mwombaji, ambao umsamanishe mke wako wala mzazi wako wewe, au una hata heshima ndani ya mzazi wako wewe. Unasema ya kwamba hamuwezi kusimama kwenye mitandao wala kuitwa askofu. Kwa nini mnatiwa waskofu? Wewe ni nani? Wewe ni Mungu. Yule Mungu aliyeleta mama hapa mpaka amuweke duniani, wewe unamshinda nini? Wewe unamshinda Mungu wewe. Mungu akuhurumie sana. Mungu akuhurumie sana. Kabla hajakuchukua wewe, umuombe msamaha ili uende mbinguni kwa usalama. Mungu aliletea Adamu viumbe vyote, lakini havikumpendeza. Mungu alikuwa na lengo ili duniani ijae wanadamu. Mnyama angezaa mwanadamu, lakini ameleta nini? Mwanamke ili aweze kumsalia zile baraka ndani ya nyumba. Kama hauna watoto hauna furaha. Na kama we ni kiumbe, kwa maana Mungu akaleta mama. Wewe mwanaume, wewe kijana ambao hauna heshima, ushike heshima kijana. Ushike heshima kwa mama, hata na kwa mke wako. Wewe hauna heshima. Hauna heshima. Tukianza kwa Rebeka, Sara, tuanze mama Sara mke wa Ibrahimu mpaka leo tulipo. Mama wana sifa nzuri sana. Tukihesabu sifa za mama ni kubwa sana kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya mataifa. Mama, usimdharau mama we kijana. Usimdharau mama. Ushike adabu yako. Ushike adabu, ushike adabu. Kazi mama anayoyafanya ndani ya nyumba inaonekana ni kazi kubwa. Mama anazaa rais. Mama alizaa mfalme wetu Yesu Kristo. Wewe kijana, ushike heshima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Waefeso ili sura yake ya 5 na mstari wake ule wa 22 nasema, enyi wake watiini waume zenu kama mtiavyo Bwana wetu Yesu, kama mtiavyo Bwana, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini ninyi kama vile kanisa limtiivyo Kristo, hivyo hivyo mke naye amtii mume katika kila jambo. Enyi mume, wapendeni wake zenu. Amena. Hapa kuna maneno mawili, kumtii na kumpenda. Na kwa pia kijana, wewe baba, mchungaji, mwalimu wa kanisa, mama aweze kutii mtu ambaye hajampenda. Kama Mungu alimleta pale Edeni, ukamfurahia, ukampenda, ile upendo ule ushikamane na ule upendo, ndio mama akuheshimu. Maana wengi katika jambo hili ama somo hili wanalisimamia sana kijana, ya kwamba kwa kila jambo, kwa kila jambo lipi wewe? Nyumba ni ya watu wote, saidia nini kazi? Unaona, mama anakufanyia vitu vyema vya ajabu, wewe baba ambao ana heshima kwa mke wako unasema tu kwa kila jambo. Sasa ule upendo unautia wapi? Ya kwamba umpende. Maana ukimpenda hauna muda wa kupenda mke mwingine wala mwanamke mwingine, ni yule mke wako tu. Na hiyo ndo ndoa. Ndoa haiko kwa mama tu, ndoa ni kwa watu wote nyumbani, kuvumiliana kwa kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu mpendwa, kijana mwinjilisti, wewe mwombaji, kama unaongozwa na Mungu ili udharau mama, wewe piga magoti uombe msamaha kabla Mungu hajakuchukua. Piga magoti chini. Niliwafuatilia sana, ninawafuatilia sana, ya kwamba umpende mke wako, ya kwamba umpige, umwagie maji, azidi kukuheshimu. Hakuna heshima ya namna hiyo. Hakuna heshima ya namna hiyo. Atakuheshimu kama wewe unampenda. Maana upendo ni kitu cha ajabu. Ile Yesu kutoka mbinguni kuja kujifanya mwanadamu ili wewe usiendelee kuangamia na dhambi, ni upendo wa namna gani huo? Wewe ungeweza, wewe ungeweza, ungeweza wewe, lakini akasema ya kwamba sitakuacha hivyo, sitakuacha hivyo, viumbe vyote umevikataa. Akamletea mama, akamletea mama, akacheka na mama, na alipocheka na mama akaanza kuzaa Kaini na Abeli. Na hapo ndipo tulikuja sisi sote wanadamu na kuomba ya kwamba maneno ya Mungu uyasikilize vizuri na uyatafakari vizuri. Kama unatafuta vawazi, tafuta vizuri, utafute kwa amani, hapana kwa kudharau mama kwenye mtandao. Hapana, hapana, utafute kwa amani, utafute kwa utulivu. Wewe kijana, wewe mwinjilisti, tafuta vizuri sana, umpe mama heshima kwanza, mzazi wako aliyekuzaa na mke wako uliye naye nyumbani. Wewe kama una mtoto kwa leo, ni yule mama alikuja kuzaa. Kama una mtoto pale nyumbani, ungempata kwa nani wewe? Kama umeshacheza umalaya duniani ukakosa mtoto, hata nijiingize kwa vitu vya maombi ili nianze kuzaa. Na wale wa maombi wenu tena mnawavuruga nyinyi wanaume. Wewe unaanza kufuata wale watu wa maombi. Wewe heshimu mke wako nyumbani pamoja na mama yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nimalize na wewe. Nataka tumalize. Uchunguze vizuri wewe kijana. Uchunguze vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninashukuru, ninashukuru Bwana, nimetoa mzigo huu kwa mataifa, watu ambao wanapotelea makanisani na wanajiita ya kwamba ni watu wa kwenda mbinguni. Asante Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, Muumba mbingu na dunia. Asante, upo Mungu na utabaki kuwa Mungu daima. Ndani ya jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen.